Na nilijua tu Makonde simpandishe kwa sababu si hamna Makonde mshamba. Na hamna Mnyakyusa mshamba. Ila wale kule ndio utajua wao ndio washamba. Au sio bana? Ndio maana sitaki kuongea.
Wapi sasa?
Au sio bana?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Harmonize amempandisha Rayvanny. Rayvanny amekuja na ubunifu, Rayvanny amekuja na guta ambalo kapakia madumu ya mafuta. Hii
Mimi kwenye masuala ya show Rayvanny ni mbunifu, lakini alinikela tu siku hii na niliongea ile. Na nadhani aliisikia interview yangu. Sawa bana? Mimi Rayvanny ni kijana wangu.
kijana wako Rayvanny.
Mimi Harmonize tajiri wangu, msanii wangu na Harmonize boss wangu. Sasa kama Harmonize kuna Rayvanny, mimi Rayvanny nitashindwa kumheshimu. Rayvanny namkubali kwa sababu watu wameasu pamoja. Sawa bana? Ila wa kwanza ni mimi, wa pili ni mimi, au sio bana? Mshike mshike ndege tunduni, kaanza kutoka Harmonize kaja na Rayvanny. Nimependa kwanza Harmonize alivyompandisha Rayvanny. Rayvanny ni mbunifu mkubwa sana. Japo kwamba walimharibia ile Mtwara, wakamharibia sehemu fulani na aliongea. Ila ubunifu ule aliyofanya Mbeya ule ulikuwa ubunifu wa kitoto. Huwezi kuchimba bahari chini. Nenda kapiga show basi kwenye ziwa kule silipo Nyasa, ziwa nini sijui kule lipo. So, lakini alichokifanya leo yule Rayvanny, respect.
Na yale madumu yake.
Wewe ulifikiria Rayvanny anaweza kaingia na guta? Sio watu mnaingia na ugali kila chakula. Mnaingiaje na ugali sasa tujakula toka asubuhi? Ila leo mwamba kaingia na guta. Yaani kwamba karudi, yani ameturudishia maisha yetu yale ya kitambo ambayo tulikuwa tunaso. Unaelewa sijui tuko na baskeli madumu huko manne tunapeleka maji Tegeta, tunatoka zetu Mbagala. Hamna breki yale matairi ya nini yale mpira unachui. Ukimvuruga mtu utajua wewe breki hamna. Lakini tunabeba madumu tunapeleka maji tunauza. Unajua zile. Kwa hiyo leo alichokifanya Rayvanny amefanya ubunifu ambao mimi nimeupenda kabisa.
Appreciate kabisa.
Sana kabisa. Na nilijua tu Makonde simpandishe kwa sababu si hamna Makonde mshamba. Na hamna Mnyakyusa mshamba. Ila wale kule ndio utajua wao ndio washamba. Au sio bana? Ndio maana sitaki kuongea.
Wapi sasa?
Au sio bana? Sije nikasema Kigoma All Star hapa. Au sio bana? Wazua kuungana. Lakini mwisho wa siku alichokifanya Harmonize kumpandisha Rayvanny safi. Alafu nilikwambia hii pacha hii ndio imeanza hii.
Na hii pacha hii. Tumbili.
Na kama unanisikia, andaeni tour. Mnaanza huku kaskazini, hamna Mnyakyusa mshamba, mnamaliziana wapi kusini, hamna Makonde mshamba. Mtapata pesa za kutosha. Na watanisikiza ushauri wangu. Kwa sababu Rayvanny ana mashabiki wake. Konde Boy ana mashabiki wake. Alafu hizi bidhaa kitambo zilikuwa bado hazijaingia sokoni kwa pamoja. Sasa hivi zimeingia sokoni. Hebu angalia Sensema. Sio ilipigwa Sensema pale. GSM mwenyewe iko hapa. Yes, vijana wangu wanani flash. Wala sikiza, wewe chukua siri hii. Waarabu dunia mzima, sawa bana, wanapenda furaha ya familia yao. Kwa hiyo GSM pale sisi kuanzia Watanzania wote pale uwanjani pale wote GSM sisi tunamwona kama baba yetu kimpira, lakini maana yake yuko na watoto wake anafurahia. Sasa kwa nini dance? Umeelewa sijui? Yuko na familia yake, yuko na yule mama Kizimkazi, yule mama nani, Mama Fatuma, Mungu amlaze mahali pema peponi mmewe.
Mama Fatuma.
Kapambana sana na hii nchi. Kwa hiyo tunataka watu kama wale pale wanakaa kama vile, kwa sababu mama nani kama Mama Fatuma, GSM, hao wawili hao. Sawa bana. Huyu mama yetu, huyu baba yetu. Huyu mama yetu kimichezo pamoja na mambo yetu ya siasa, huyu mmoja huyu baba yetu kibiashara pamoja na mpira. Sio baba yetu wa kutuzaa. Maana mashabiki wasije wakasema Dingano ameanza akili kuruka akili, anamwambia GSM babake. Baba kimichezo. You know what I'm saying? Katufurahisha. Kwa hiyo Tanzania mzima siko pale, sisi tuna enjoy. Na mshua mwenyewe ana enjoy. Haiwezekani tuna enjoy sisi tuafu mshua amekaza hivi. Anatakiwa naye enjoy. Mbona akiwa nyumbani na familia yake baba wakimshika shika ndevu na fly. Tumemchezesha pale mambo yanaenda sawa. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku Harmonize kama Harmonize, chukua hii, atabaki kuwa Harmonize. Kwanza narudia tena, Harmonize anajua kuandika. Harmonize anacheza na vina. Sawa bana? Harmonize ana melody. Sawa? Si unaelewa? Harmonize au sio bana? Wewe sasa kuongea sana ujue. Ukiwatafuta unasemaje? Ukiwatafuta wasanii wa sasa hivi wa Bongo Flava ambayo kila nyumba katika nyumba za Tanzania tufanye labda tupate nyumba 4,000 kwa mfano, hii budget ndogo tu nyumba 4,000, sawa bana? Nyumba 3,500 zote Harmonize iko ndani wanamsikiliza.
3500.
Afizi 500 hizo ndio hizo. Wewe lete karanga, chukua, lete shuka, toa godoro nini, ngoma zao za ovyo ovyo. Unajua zile za ajabu ajabu. Sio ngoma sio mbaya, mzuri, lakini tutacheza klabu Kidimbwi, tutacheza hapo Nolasco, tutacheza sijui wapi, sijui wapi Janti, lakini mwisho wa siku tunacheza tumesha bango. Ukikaa na akili yako huwezi kuisikiliza nyimbo na familia. Wewe unaamka asubuhi unaweza kusema hivyo, umeamka asubuhi kwa mfano. Alafu nasikiza mshike huyo, nimepaka mkongo, mshike huyo. Wewe unaweza kusikiliza hiyo nyimbo. Lakini chukua nitaubeba, bi mkubwa anasikiliza hadi shetani anasikiliza hiyo ngoma. Lakini hizi lete mkongo nimekula karanga sijui nini sijui. Hizo ni nyimbo za kuburudisha tu, lakini sio nyimbo ambazo wewe zitakuletea manufaa baadaye. Umesoma sijui, ndio maana wasanii wetu wengi wanaimba nyimbo, wanakuja pap mwezi miezi miwili, wanapata pata vishow na kula kula vibata, baada hapo wanapepea. Kwa nini? Nyimbo zao hazieleweki, hazikai masikioni kwa mafansi. Wewe unamwona Alikiba? Alikiba kaanza kuimba muziki lini? Cinderella ile sio nyimbo ya kwanza ile. Kuna nyimbo moja inaitwa Mvuvi. Mpaka sasa hivi yupo anakomaa. Na amekubali kwa mimi legend, au sio bana? Acha nifungue redio, acha niwe na nini sijui brand, acha niwe na wasanii wangu, mimi niwe faza. Lakini kama mimi faza naluka nao. Kama sahani ya chakula tunakula wote. Pizza tunakula wote. Mkate tunakula wote. King Kiki huyo. Mimi namuita King Kiki. Umesoma sijui? Anakula na vijana afu fresh, agombani nao. Hujamsikia Alikiba amegombana na msanii, hujasikia Alikiba amechukua demu wa mtu, hujasikia Alikiba sijui amepigana klabu, hujasikia Alikiba anacheza kasino, hujasikia Alikiba yuko sehemu gani. Sijui yuko wapi, yuko yeye na Mungu wake, sijui. Yuko yeye na muziki wake, sijui. Tunataka watu kama wale. Ndio maana Alikiba mpaka kesho anaishi nao ujue. Wanakuja na pepe yao, wako wapi? Nikutajie? Sasa kutajia list ya wasanii. Sije kuonekana Dingano akili zimemluka, lakini Alikiba wasanii wengi kawakuta na kasurvive na mpaka sasa hivi ka maintain game yupo. Alikiba akipiga ngoma hapa sasa hivi kama wajuzi. Hebu chukua ngoma yake inaitwaje ile?
Angel.
Wewe sikiza ile ngoma. Ile ngoma usisikize uko barabarani, kaa ghetto afu jifungulie. Fungue ile ngoma. Hadi nyumba ya pili kama bi mkubwa yupo atacheza. Tunataka wasanii kama wale pale, lakini msanii unaimba nyimbo za ajabu ajabu kiasi. Sawa kina Dingano tutacheza. Hatuwezi kukataa. Mimi nyimbo zote nasikiliza ujue.
Zote.
Mimi zote nasikiliza.
Kwa Masafa?
Nimekuambia hivi, nimesikiliza kuanzia ngoma kuanzia za akina Feruzi, sawa bana, akina Mr Nice, akina Dudu Baya, mpaka akina Alikiba, akina Diamond, mpaka kizazi hiki cha akina Harmonize, Rayvanny na Marioo. Nasikiliza muziki. Hadi kwa Masava nasikiliza muziki kwa sababu nikifika nyumbani watoto anasikiliza, nimwambie zima zima zima. Lakini je, nikishasikiliza Dingano anatoka na nini kwenye ile ngoma?
Una gain kitu gani?
Yes. Sio ngoma inamchezesha mwanangu tu si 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 si. Sawa mwanangu atacheza, si hana akili. Akikua hawezi kucheza ile ngoma.
Kama kutuma nauli siji.
Nitamba sasa wewe umefika miaka 19 unasikiza siji. Upate nauli ya kwenda shule.
Sawa. Nimeona pale furaha ya Rayvanny baada ya kupandishwa na mwanamuziki Harmonize, lakini Rayvanny akamwambia Harmonize, naomba nikushauri kitu kimoja. Harmonize akasema kwamba bwana usije ukanishauri mambo ya Kajala hapa.
Ndio. Maana Rayvanny akili sometimes unamtuma mwenyewe. Ana utani utani fulani ambaye unajua Rayvanny ana viutani utani fulani. Anaweza kaleta huku nani bleach la Kikongo na huku be mkubwa ambaye sasa hivi mambo akawa mengi. Ndio maana akamwambia umeona GSM yule? Tusimvunjie heshima hapa, tumfurahishe naye afurahi. Atoke hapa amefurahi. Hiyo miziki yetu ajabu ajabu hayo huko tukiwa Kangara huko sijui wapi huko tunaburudisha watu wengine fresh, lakini chukua hichi Harmonize, Rayvanny, Marioo, mimi nitaonekana chizi, lakini hawa kwa Bongo Flava sasa hivi sawa bana, ndio the best.
Kwa hiyo game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania
Imeshikwa na Harmonize wa kwanza, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Sawa bana, kwa sasa, maana msije mkasema kwa sasa, kwa sababu Rayvanny mpaka sasa hivi kwenye game kazi ana miaka kama 9 hivi toka iko TikTok kwa mfano miaka miwili sijui kama 9 au 10. Sawa bana. Makonda ni miaka kama 8 hivi, au sio bana? Nimesema kwa sasa. Kwa sasa. Kwa sasa. Kama Yanga kipindi kile tunatembeza bakuli, sasa hivi tunatembeza bakuli.
Hapana.
Sasa Yanga ya saa, lakini Yanga ile na Yanga hii hiyo hiyo, lakini Yanga hii. Sawa bana. Yanga bingwa Msauzi Afrika kala ngapi? 4. Alafu Simba anasema wale watoto. Yeye alikula ngapi Simba? Sasa alikula hamsa. Ya pili nikamwonea huruma kala 2. Si ndio bana? Kwa hiyo wewe ukijiona wewe nimekukanda, nne mkanda, usiongee. Sasa leo natoa biliani hapa. Biliani ambayo imetengenezwa hamna mchele.
Sawa? Hiyo biliani sawa bana ni ya maziwa ngamia ndo naipiga hapo chini. Umeelewa? Alafu tarehe 8 ndo nampelekea pila miogo lile. Na tabiri tarehe 8 Simba nimemkosa. 4. Sawa bana. Akicheza vibaya zimerudi 5 zile zile. Tarehe 8 utarudi hapo.
Zitakaa kwenye bango tena.
Na nikimpiga 5 sitaji bango. Naongeza mabango tu. Si hapo yale yanafanya kazi au? Yako Zanzibar, lingine liko Kenya. Nyingine yako mjini, kwa nalipiwa kwa day. GSM anatoa pesa. Sawa, lakini leo GSM katufurahisha, au sio bana? GSM kipenzi cha wana, Mungu akupende, Mungu akupe maisha mazuri, akuongezee ulichonacho, kiwe kingi, utuletee wasanii wakubwa, utuletee ubingwa mwingi, uje ubingwa Afrika. GSM, Mungu akubariki sana. Bugatti aka umesharudi. Chapa kwanza, kama Bugatti alivyokuambia, viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wengi walikuwa mnanepa. Mwamba si miaka miwili, lazima unanepe ujue. Sasa amerudi, amesema nitawachalula hawa mpaka warudi kwenye afya yao ambayo iko sawa, Konki Master. Au sio bana? Heri aka mzee wa kupiga 5, 4, ngapi ngapi. Tunaomba tarehe 8 tupige mtu 7.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.